Kampeni ya serikali hii ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kupunguza ajali au kuzitokomeza kabisa. Tunapokuwa tunakaa katika maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama kitaifa, kwa mwaka huu ilikuwa Mwanza. Mgeni rasmi alikuwa Waziri Mkuu. Aliagiza kila mkoa ukatengeneze mipango kazi yake ya kutoa elimu kwenye kada hii ya udereva na watumiaji wa barabara, tupunguze ajali, vifo, majeruhi na ikiwezekana vyote viweze kuisha. Labda niweze kuwauliza, kwa mkoa wa Mbeya ulikuwa na historia mbaya sana ya matukio ya ajali, uongo kweli?
Kweli.
Sasa hivi mnayasikia?
Hapana.
Hapana, eh? Tupo tunashirikiana na jeshi la polisi likiwa linaongozwa na kamanda wa mkoa ambaye ni afande RPC katika kuweka mikakati mbalimbali kutokomeza au kupunguza ajali ambazo zina uwezo wa kupunguzika kupitia madereva. Sasa kampeni hii hii au slogan hii hii ambayo tumeibeba, tunatamani madereva muweze kwenda nayo, lakini mbadilike na muweze kuwa wa kwanza kujikataza wewe kwenye nafsi kuchochea au kuisogelea ajali. Wengi sasa hivi wanaendesha magari, anachokuwa anakiangalia yeye ni kwenye upande wake wa yeye kuendesha, haangalii usalama wa yule anayetumia barabara mwingine. Sasa kwa kwenda hivyo, maana yake unamuumiza yule kwa sababu wewe una gari, na mwisho wa siku unamsababishia shida. Vipi kama unasababisha ajali alafu inafanyika vinatokea vifo, unaenda mtaani kwako unaambiwa kuna msiba nyumbani kwenu, alafu unakuta ni ndugu yako ambaye amesababishiwa ajali pale, ambaye ni wewe. Unajisikiaje? Haiwezi kuwa vizuri, si ndio? Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kila mtu muweke kwenye ile value sawa na mtu wako wa karibu. Usije ukaangalia tu ukamwona ni mtumia barabara kama msukuma mkokoteni au anatumia baiskeli au pikipiki, wewe ukaona una nguvu zaidi ukamdhuru yeye bila kujua kwamba kuna impact gani kwenye jamii yako baadaye. Kwa hiyo tuzifanye jamii zetu ziweze kuwa salama, huru na zenye furaha wakati wote kwa kupunguza haya matukio ya ajali. Kwa hiyo nadhani mafunzo haya yawe ni chachu tu, lakini yatufanye tuweze kuwa watumiaji wazuri na sahihi wa barabara zetu, na hatimaye Tanzania tuweze kuifanya iwe na amani na tupunguze haya matukio ambayo yanakuwa yanatumalizia nguvu kazi zetu.
Mafunzo haya sasa mliopata, mimi nafarijika kuona watu 33 leo hii wakiingia barabarani watakuwa ni madereva mahiri, kwa sababu mafunzo waliyopata sasa sio ya kuongoza chombo barabarani au kuongoza gari au mtambo. Hapana, sasa hivi ni kuendesha. Unaendesha kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji, mkizingatia kwamba sheria ya usalama barabarani makosa yake yako wazi kabisa, inaelekeza, na nafikiri mmepata nafasi, walimu wamewapitisha. Kwa hiyo sitegemei nyinyi watu 33 ambao ni madereva leo, baada ya muda mfupi mtapata vyeti vya kuonyesha kwamba mmehitimu. Sitegemei baada ya muda mfupi wewe ambaye umepata mafunzo ukakiuka zile taratibu ambazo umeelekezwa, alafu ukasababisha ajali kwenye maeneo haya, hakutakuwa na maana ya mafunzo haya sasa kwako wewe. Na ndio maana tukasema kuanzia sasa basi tutachukua hatua kali kwako wewe, kwa sababu inaonekana ulihudhuria lakini ukuweka mawazo yako hapa. Lakini kama umeweka mawazo hapa kwamba mafunzo haya yakusaidie, sitegemei kupata ajali kwenye maeneo haya ambayo unafanyia kazi. Lakini pia nategemea kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa sana, ili wewe sasa uwe ni mwalimu, uwe ni balozi kwa mtu mwingine ambaye hajaenda kwenye haya mafunzo, ambaye bado anaongoza tu pikipiki, gari na mitambo hii ambayo mko huko kwenye maeneo haya ya uchimbaji, wengine mnaendesha mitambo. Sasa nafikiri wao wataona tofauti kwako wewe, kwa sababu utakuwa ni mtu wa kuzingatia sheria za usalama barabarani, ili kuepusha maafa kwa watu wengine, vifo, kuepusha majeruhi na uharibifu wa vyombo, kitu ambacho sasa ukifanya hivyo utakuwa umesaidia sana sana jamii kuwa salama.
Na kwa maana hiyo ni kwamba kwanza, kama tutapunguza ajali, basi ujue kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya hii awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan haitaingia gharama kununua madawa mengi ya kuja kumtibu mtu ambaye wewe umemsababishia ajali. Anakaa hospitalini, madawa mengine ni yanahitaji gharama kubwa, matibabu makubwa, kwa hiyo unakuta mtu yuko pale. Lakini pia nguvu kazi, tutakuwa tumehakikisha kwamba nguvu kazi haipungui, sababu walio wengi sasa utakapokuwa umewasababishia ajali, vilema, vifo, unaacha familia zinateseka, hazina mtu wa kuwasaidia. Sasa unazalisha, yani kwa kutengeneza hii ajali au kusababisha ajali, unakuwa na mambo mengi ambayo kwenye jamii unakuwa umesababishia. Watu wanabaki wakiwa yatima, mtu hana mikono, kiungo, sasa anafanyaje kazi? Kwa hiyo anakuwa ni tegemezi. Kwa hiyo unakuta sasa bado unaipa mzigo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumhudumia huyo mwananchi kwa sababu ya uzembe wa wewe dereva. Kwa hiyo ndio maana tunasema baada ya mafunzo haya hatutegemei tena kuona kuna ajali. Hivi ninavyoongea leo hii ni wakati nafika tu Chunya, pamoja na taarifa ya wilaya, naambiwa kuna ajali na vifo vya watu wawili, bajaji na pikipiki. Sasa angalia hao watu wawili tayari, watu tuache sasa shughuli twende kwenye msiba, tukakae pale kwa ajili ya mtu mmoja au watu hao ambao hawataki kuzingatia sheria za usalama barabarani kwa mchana huu, yani mchana huu wakati nakuja huko. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunahitaji sasa kuwa wakali sana sisi jeshi la polisi kwa wale ambao hawataki kuzingatia sheria za usalama barabarani. Lakini wapongeze Apex Resources Minerals, yeah, kwa kuamua kuona kwamba nyinyi madereva wenu lazima wote wapate mafunzo ya kuendesha tofauti na ule uendeshaji wa kimazoea. Kwa hiyo tutatoka sasa kwenye mazoea, tutabadilika, tutaingia kwenye utendaji wenye kuzingatia umahiri katika kulimudu gari lako, kumudu mtambo, ili angalau usimletee madhara mwenzako au mfanyakazi mwenzio, au usiharibu chombo cha mwajiri wako, kitu ambacho sasa utakwamisha pia mnyororo ule mzima wa uzalishaji kipindi ambacho hicho chombo kinakuwa kimeharibika. Kwa hiyo mnaona kabisa kwamba unapokuwa umesababisha ajali, kuna mambo mengi sana yanajitokeza ambayo yanakwamisha utekelezaji mzima wa masuala haya ya kuleta maendeleo na uchumi kwa ujumla.
Nimepewa heshima kubwa sana katika vyeti vyangu vyote ambavyo nishawahi kupita na kupata huko, sijawahi kukabidhiwa cheti na mtu mkubwa kama RPC. Kwa hiyo hiki cheti kwangu kitakuwa cha muhimu sana. Nimeanza kuendesha gari huko nyuma, tena huko mwanzo hata vyuo vya kujifunza ilikuwaga hamna, kulikuwa tuna wale wazoefu zoefu, mtu anapewa ruhusa ya kufundisha, baadaye unatestiwa unapata cheti. Lakini mafunzo haya yalipokuja nikasema na mimi ngoja nijifunze, pamoja na kwamba ni uzeeni. Na kwa kweli kuna mambo mengi ambayo nimejifunza pamoja na uzoefu wangu wa kuendesha magari zaidi ya miaka 30, lakini mafunzo haya yamenipatia vitu vingine vipya. Na mimi nashukuru sana kwa mwalimu wako ambaye alikuwa mwalimu mzuri na ametufundisha vizuri sana. Ninashukuru sana pia kwa heshima kubwa ambayo tumepewa, si mimi tu lakini na wanafunzi wenzangu, kuja kupewa cheti na mkuu wa polisi wa mkoa wetu. Ni shukrani kubwa sana. Lakini hata kwa chuo cha VETA, yani najua umefundisha maeneo mengi na sehemu nyingi, lakini kwamba mkuu wa chuo anakuja sisi kutupa vyetu wanafunzi ni heshima kubwa sana. Na vile vile tunashukuru hata kwa kumruhusu mwalimu wenu akaja huku akatufundisha hapa hapa, badala ya kwamba mpaka tupate labda mjini au wapi, ambayo ingekuwa gharama kubwa kwetu na ingepunguza hata uzalishaji. Lakini sasa anafundisha, watu wanaendelea kazini, kwa hiyo ikawa ni nzuri sana. Nashukuru sana.